Mama, kama nilivyokuambia leo nitakuletea mkweo.
Be mwanangu.
Ndio huyu hapa anaitwa Matabe.
Oh, Matabe. Karibu kijanangu, jisikie uko nyumbani.
Asante sana mama.
Mwanangu, mchumba wako ni kabila gani au ni mtu wa wapi?
Ni Msukuma wa Shinyanga.
Ah.
Wewe umekosea, sio Shinyanga, Shai.
Sasa kipenzi, Shai si ndo Shinyanga?
Mama huyo anekosea, mimi sio Msukuma wa Shinyanga, ni Msukuma wa Shai.
Mwanangu, lakini ukubali tu kwa sababu ulivyovaa na hayo mapiko unaonekana kabisa Msukuma wa Shinyanga.
Hapana mama mkwe, yani Shinyanga ni kule kwa kina Bando au madogo mashamba wa juzi juzi hawajui hata game kina Nacha. Ndio wanakaa Shinyanga, ila mimi ni wa Shai.
Unajua Shinyanga nimefupisha Shinyanga Shai, yani kifupisho. Mi napajua vizuri kabisa. Kwa hiyo ni Shinyanga, hamna shida mwanangu. Unajulikana hata lafuzi yako ni Msukuma wa Shinyanga.
Yaani mama mkwe pana, mbona wewe mama mkwe mbishi sana wewe? Mimi nimekwambia sio wa Shinyanga, mimi ni Msukuma wa Shai.
God have mercy upon us.
Eh,
Mama mkwe baby, mbona mama mbishi huyu? Mimi ni wa Shinyanga.
Lakini kipenzi, Shai ndo Shinyanga, ndo maana anasema hivyo.
eti
Hivi nyie familia yenu mbona wabishi? Mama mkwe, mimi nitaahirisha sasa kutoa mahari kama mnanilazimisha, nitaahirisha mimi.
mwanangu, hatulazimishi, lakini Shai ndio hiyo Shinyanga.
Sio Shinyanga mama mkwe, Shinyanga ni Shinyanga na Shai ni Shai. Yeah. Baby, basi mimi nimeahirisha hata kutoa mahari. Kumbe nyie ni wabishi na wache kwa watu wabishi.
Hapana mwanangu, ungekubali tuwe ni Washai basi mambo yakaendelea.
Ah, mimi sio washai. Sasa natoaje mahari kwa watu wabishi? Mkikubali tu kwamba mimi ni washai nikatoa mahari, mnapungukiwa nini? Mimi naondoka.